Asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV Online. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Watu 30 wamefariki dunia kutokana na mvua kubwa zilizosababisha mafuriko nchini Malawi, ambapo taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani iliyotolewa imesema kuwa idadi ya walioathirika inatarajiwa kuongezeka. Msemaji wa wizara hiyo anayohusika na udhibiti wa maafa, Chipiliro Khamula, amesema watu 124 wamejeruhiwa huku takribani wengine zaidi ya 200,000 wamelazimika kuhama makazi yao katika jumla ya wilaya 14. Rais wa Malawi Peter Mutharika ametangaza tukio hilo kuwa ni janga la kitaifa baada ya dhoruba kali kusababisha kuta za mito kubomoka na mafuriko kufunika vijiji hivyo. Katika maeneo hayo umeme umekatika na huduma ya maji imekosekana. Rais Mutharika ameelekeza misaada ya dharura kupelekwa katika maeneo hayo yaliyoathirika na kuratibiwa haraka, huku akilitaka jeshi la Malawi kusaidia katika zoezi la uokoaji. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakusogezea. Pia unaweza kutembelea katika ukurasa wetu wa Instagram ukaandika Uhondo TV underscore online ili uweze kupata dondoo za taarifa mbalimbali. Niseme asante kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Uhondo TV Online. Jina langu naitwa Fadhili Komba. Watu 30 wamefariki dunia kutokana na mvua kubwa zilizosababisha mafuriko nchini Malawi, ambapo taarifa ya Wizara ya Mambo ya Ndani iliyotolewa imesema kuwa idadi ya walioathirika inatarajiwa kuongezeka. Msemaji wa wizara hiyo anayohusika na udhibiti wa maafa, Chipiliro Khamula, amesema watu 124 wamejeruhiwa huku takribani wengine zaidi ya 200,000 wamelazimika kuhama makazi yao katika jumla ya wilaya 14. Rais wa Malawi Peter Mutharika ametangaza tukio hilo kuwa ni janga la kitaifa baada ya dhoruba kali kusababisha kuta za mito kubomoka na mafuriko kufunika vijiji hivyo. Katika maeneo hayo umeme umekatika na huduma ya maji imekosekana. Rais Mutharika ameelekeza misaada ya dharura kupelekwa katika maeneo hayo yaliyoathirika na kuratibiwa haraka, huku akilitaka jeshi la Malawi kusaidia katika zoezi la uokoaji. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote ambazo tunakusogezea. Pia unaweza kutembelea katika ukurasa wetu wa Instagram ukaandika Uhondo TV underscore online ili uweze kupata dondoo za taarifa mbalimbali.